Tutaanza na vijana mtulie. Inshallah, sasa tutaanza kwa fatiha ya ufunguzi na dua itakayotolewa na mzee wetu Mzee Ali Mazrui. Mwenye
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا كلنا ما نريد ونجنا كلنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. وصلى الله على حبيبك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Inshallah tutasikiliza Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
على الحنث العظيم وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. صدق الله العظيم.
Nayo ni majina matukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo yakitajwa na Mwenyezi Mungu akiombwa kwa kupitia majina hayo, kwa nia yoyote ile ya muombaji aliyokuwa nayo, anamuomba Mwenyezi Mungu kheri za dunia, kheri za akhira, anamuomba Mwenyezi Mungu shida za dunia, shida za akhira zimuondoke. Kwa kupitia majina hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejibu kama alivyotueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, nia yetu kuu ni kumuomba Mwenyezi Mungu aepushe ajali za barabarani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu madereva awape fahamu na uelewa na watumiaji wote wa barabara. Mwenyezi Mungu inshallah awape ufahamu na mazingatio, ajali ziepuke, ziondoke. Mwenyezi Mungu hilo analiweza, lakini inshallah pia Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na kila salama katika nchi yetu. Wale wenye haja mbalimbali Mwenyezi Mungu awape, wagonjwa waponyeshe, wenye matatizo na misukosuko Mwenyezi Mungu aondoshe, na viongozi wetu hawa Mwenyezi Mungu awape hekima na busara, awasimamie na kuwatangulia, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano mpaka wanaomsaidia wote katika idara mbalimbali, baraza lake la mawaziri, baraza lake la usalama na watu wote wa usalama. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie, awaongoze, awape hekima na busara, awape mafanikio na weledi wa kufanya mambo inshallah kwa ustawi na manufaa katika nchi yetu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man nasarahu wa wala. Amma ba'd. Kabla sijampisha Ustadhi Mwinyi Mangala kwa ajili ya kutoa utambulisho wa wageni waliokuwepo hapa pamoja na kumkaribisha mjumbe kutoka taasisi ya Salama Salmini kwa ajili ya kutoa salamu. Kipengele cha dua tumeshaomba, tumemkabidhi Mwenyezi Mungu insha Allah nchi yetu, tumemkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yetu, tumemkabidhi Mwenyezi Mungu insha Allah vipandwa vyetu, vyombo vyetu vya usafiri. Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tulqu biaydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, kwamba msiziingize nafsi zenu katika matatizo, katika maajali, katika maangamizi, katika kila aina ya madhara. Lazima nafsi zitunzwe, zilindwe, zihifadhiwe, zisikutwe na madhara. Aya hii utaona inatupa sisi uwanja mpana wa kulifanya hili na mfano wa mambo kama haya. Ameagiza kwamba nafsi zilindwe, zisiangamie na zisipotee. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni mambo zaidi ya 70. A'laha la ilaha illa Allah, jambo la juu kabisa la imani ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kukubali kalima. Wa adnaha, na jambo la chini la imani imatatul adha 'an tariqi, ni kuondoa uchafu njiani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba uchafu njiani uondolewe, maana yake ni kwamba watumiaji barabara wasije wakapatwa na madhara. Kuondoa uchafu njiani kuna maana pana, ndio haja. Karibu sasa kutoka taasisi ya Salama Salmini kwa ajili ya kutambulisha wageni pamoja na kumkaribisha mwakilishi kutoka taasisi hiyo aweze kutoa salamu. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Japo nimepewa kukaribisha wageni au kutambulisha wageni, lakini na mimi nipende kwanza kabla yote kuwashukuru, maana tunasahau nyinyi vijana. Leo mmekusanyika vijana zaidi ya 200 hapa, mko 300 na kasoro, na sisi tunaamini kabisa kwamba nyinyi ni vijana ambao ni hamjaanza mabalaa ambayo tulikuwa nayo sisi. Kwa hiyo dua hii tuliomba hapa pamoja na maimamu wangu hapa, insha Allah Mwenyezi Mungu atukabalie nia zetu, atufanye Tanzania yetu iwe salama salmini, atuepushe na mabalaa yanayotokea. Fikiria katika mwaka huu tu watu wa zaidi ya 50 wamekufa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kwa sababu ya ambayo Ambao watu wengine wamesababishia mauti watu wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu hata baada ya hapa. Pili, nichukue fursa hii kuwashukuru wazee wangu, ndugu zangu, mmenipa heshima kubwa, ndugu zangu wa Ilala, chini ya taasisi ya UMKI, Umoja wa Misikiti ya wapi kata ya Ilala. Kwa kweli watu wa Waswahili tunasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa sisi wote tuliokusanyika chini ya Sheikh mwenyekiti wetu Sheikh Abdul Wakati, wallahi nawashukuru kupita maelezo. Yaani najisikia faraja kubwa sana, najiona mimi kweli mtoto wa Ilala kindakindaki, mmenivua yani lile joto nilikuwa nalo la wasiwasi. Lakini tatu, nimshukuru sana Kamanda Muslimu. Mimi binafsi nilipita tu nyumbani kwake, ofisini kwake, na nikisema nyumbani kwake, yeye ndo kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Si cheo kidogo, ni cheo cha mtu wa kujiona, kujisifu na kuwa yeye mgangari. Lakini sisi tulikwenda kumuomba tuletee mwakilishi aje kujumuika nasi katika dua hii. Wallahi mzee Sheikh Wakati, milango ya saa 9:30 napokea simu, naangalia ya kamanda, anasema Mangara, ngoma hii si ya kumtuma mtoto, hatumwi mtoto sokoni, mimi ninakuja mimi mwenyewe kamanda. Wallahi Mwenyezi Mungu akujalie kazi hiyo kamanda, na uzidi akupe nguvu, akupe uwezo, akupe ibra, akupe maarifa ya kutuondolea mabalaa ya ajali barabarani inshallah. Maana angeweza tu kumwambia rafiki yangu pita Mashishanga hapa kaniwakilishe, lakini kanyanyuka akasema saa hizi simtumi mtu yoyote. Maana mpaka jana naongea na shehe namwambia sijui nani nani kamanda atamleta mwakilishi gani. Wallahi ananipigia mwenyewe simu, Mangara anakuja mimi mwenyewe. Kwa hiyo inshallah nia yake na dhamira yake na makusudio yake, maana yeye ameanzisha kampeni ya nyakua nyakua, akikamata dereva kama una makosa barabarani anakufanyia anakunyaka, yeye ndio alowasisi. Na nyinyi mashahidi Dar es Salaam hii leo, mtu unaweza ilikuwa ukitaka kufa kwa haraka nenda Zebra Cross, wakati dunia nzima wanaheshimu Zebra Cross. Ilikuwa Zebra Cross Tanzania hii haiheshimiwi. Alikosa kosa Mbeya, akasema kuanzia leo nitakapotoka Mbeya lazima madereva wote, lazima somo la zebra litambulike. Kama sikosei, watu walilalamika kwamba inatakiwa mtu hata kama zebra hakosi mtu, hakuna mtu anaovuka, hakuna mtu anaovuka, basi gari kwanza isimame. Alikuwa anatoa somo, ni mwalimu mzuri sana wa sheria za usalama, za kutii sheria za usalama barabarani. Tunakushukuru sana leo Dar es Salaam, ukitia mguu kwenye zebra tu watu wanafunga breki, mtu anapita. Wallahi sisemi zaidi, basi naomba Mungu kwanza, wallahi sijui nianze wapi, maana hapa wote mmesheheni. Nianze kwa diwani wangu, kiongozi wangu. Kwanza ninaye diwani kule Sheikh Kimbi, naomba usalimie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ndio diwani wetu wa kata Ilala, ndio kiongozi wetu kwa upande wa serikali, lakini pale akifuatiwa na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa.
Assalamu alaikum.
Tunaye vile vile imamu wangu wa msikiti wa mtaa Mwanza, Sheikh Abdul. Hapo hapo ulipo Sheikh wangu, na basi wape salamu alaykum.
Assalamu alaikum.
Anayefuatia hapa katibu wangu wa msikiti wa Masjid Shafi, hapo hapo Sheikh, huna haja kusimama manake ndio Sheikh.
Assalamu alaikum.
Sheikh wa wilaya Ilala,
Vile vile leo tumepata bahati kubwa wallahi, dua hii manake ilikuwa ya wilaya wilaya, wewe ukaifanya imekuwa taifa, lakini naye imamu wangu wa wilaya Ilala. Naam, sasa Sheikh wangu sasa nasema imamu, maana imamu na Sheikh inajua midomo inateleza, lakini vile vile naye imamu wangu hapa, Sheikh wangu Sheikh Matulanga, imamu wa msikiti wa Mtawalini hapa hapa.
Sheikh wa wilaya.
Kamanda, tumekusanyika misikiti ya kata Ilala, ndio dua hii tunaomba, si kwa watu wa kata Ilala, tunaiomba kwa Tanzania nzima, kwa mabalaa ya barabarani, kwa majanga ya moto, kwa yani kila aina watu, kuna wengine wagonjwa. Basi dua hii Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwamba nyinyi mkinitaja, mkitaka kuomba vitu Kwa majina yangu ana majina 99 ndio yalikuwa kitajwa hapa. Sheikh atakuja kufafanua mimi sio elimu sana, mimi maamuma na kuruka kamanda, naye imamu wangu ndio mwenyekiti wa Ungi, huyo kushoto kwako Sheikh Abdul Waqati, yeye msikiti wa Bungoni. Kama unapita kwa Bungoni unakuta msikiti mkubwa kama huo, huyo ndio imamu wa mtaa huo. Vile vile naye hapa rafiki yangu, sahibi yangu, wallahi jambo hili, unajua watu wanasema mambo mazuri, usitaki kusifiwa mtu kwa mambo mazuri, lakini lazima nimsifie shekhe wangu hapa, rafiki yangu Muhammad Shaaban maarufu kama Aluta. Naomba wasalimie kabla sikupangi sana leo. Hadhara hii mnayoiona yeye ndio aliyoasisi hili wazo. Bwana, kwa nini tusikae tukaomba? Tunaomba na tufanye basi, tufanye kwa uchache tuliokuwa nao. Basi inshallah yeye ndio alituwezesha, yeye ndio alipata fikra hizi. Mbele yake pale yuko babangu, baba Mzee Katundu, na mimi naomba wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam.
Huyu hapa umruke kwanza, huyo mwache. Kwa baada ya Sheikh Katundu wanakuja Mungu, lakini pale naye mzee wangu, mzee wangu, baba yangu mzee Abdul Karim maarufu, huyo ndio mzee Mkondela.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Makondela tunamuona hapa, huyo mzee wake. Vijana si mnamjua Makondela? Basi mzee wake ndio huyo. Halafu hapo huyu mfanyakazi wangu wa ndani mwenyewe. Yule mfanyakazi wangu wa ndani, au kwa mara nyingine, yani huyu ni mtoto wa hiari wa mzee Mangara, muadhini wa msikiti wa mtaa wa Mwanza, yeye ndio muadhini. Lakini babangu ndio alimwacha yule akasema, huyu ndugu yako, maana babangu ashakuwa marhamu, yuko mbele yake. Basi yule akanipa ndugu yangu wa hiari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu wasalimie mdigo. Sasa vijana namweka kwenu hapa mtambue kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania atawasalimia Bwana Muslim. Naomba tafadhali wasalimie vijana. Ngoja nikupe mic kabisa.
Salamu alaykum.
Wakuone, wataka wakuone. Si mnajua traffic? Huyu ndio mkuu wa traffic Tanzania.
Salamu alaykum. Najua tena kamanda kusalimia umekaa. Kamanda unasalimia kama kamanda, unasimama. Asante sana.
Sheikh wangu, muda unakwenda na wakati ni mali. Basi namuomba Bwana Muhammad Aluta, karibu tafadhali, utoe salamu za taasisi yetu tumalize shughuli yetu. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina mengi ya kuongea, nataka nigusie mambo mawili tu. Ya kwanza ni utangulizi wa taasisi yetu ya Salama Salmin. Salama Salmin ni kitengo ambacho kipo ndani ya asasi inaitwa Asasi ya Wazalendo na Maendeleo Tanzania. Hii asasi ipo nchi nzima na makao makuu yake yapo mjini Moshi. Ni asasi ambayo inajitolea katika masuala mbalimbali ya kijamii na kizalendo. Kwa hiyo kitengo ipo kwenye ndani ya asasi hiyo. Kitengo hichi ambacho kinaitwa Salama Salmin kinajihusisha na kutoa elimu kuhusu masuala ya usalama. Usalama sio barabarani tu, kwa sababu usalama hauhitajiki barabarani peke yake, unahitajika popote na popote. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu upande wa ardhini, majini, angani, upande wa majanga kama moto, mafuriko na kadhalika, kwa sababu sehemu zote hizo kunahitaji usalama. Kwa hiyo kwa kifupi ndio kazi ya Salama Salmin, na kama nilivyosema ni kazi ya kujitolea. Kila mmoja wetu anaweza kuwa kwenye kundi hiki, lengo likiwa kuelimisha jamii ili tuwe salama salimini. Bado Dua ni dawa pia. Kwa hiyo tunapoomba dua hatusemi kwamba yale mengine ambayo yanaweza kusaidia katika kuepusha na kudhibiti ajali yasifanyike. Hapana, yale pia yawepo, lakini ukimhusisha na Mungu pia unaepusha balaa mbalimbali za ajali na majanga mengine. Na akasema kwamba tusiombe dua kwa ajili ya Dar es Salaam tu au Tanzania tu, bali hiyo dunia nzima. Tunataka dunia nzima iwe salama salmini.
Amin. Amin.
Kwa hiyo lengo ya kukusanyika hapa moja ndio ilikuwa ndio hiyo, lakini ya pili ilikuwa kwamba kuongea na umati. Huu umati ni mkubwa na wengi hapa ni wanafunzi, ndio taifa la kesho. Kwa hiyo tunawasihi kwamba muwe mnatii sheria za barabarani, lakini za nchini pia mbalimbali. Na ya tatu ni kwamba kuwaomba viongozi, kuna kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, lakini kuna viongozi wa dini. Viongozi wa dini tunawaomba kwamba wawe wanaongea na waumini wao mara kwa mara, kuwakumbusha kutii sheria wanapokuwa kama madereva au kama watembea kwa mguu, kuna sheria za kufuata. Sasa viongozi wana nafasi kubwa sana katika jamii, na wakikubali ombi letu hilo, basi dunia inaweza kuwa salama salmini. Sina mingi zaidi ya kuongea, niombe tu dua kidogo kwamba sote tuwe salama salimini kokote na popote tuendapo na kwa usafiri wote ambao tunautumia. Amin. Shukrani sana.
Nimesikia nasaha za kiongozi wangu, swahibu wangu. Sasa hiyo sio hotuba, lakini tunaye kiongozi diwani hapa wa kata yetu, tafadhali njoo utoe salamu zako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, kwanza nichukue fursa hii kumkaribisha sana kamanda wetu wa usalama barabarani taifa, Sheikh Muslim, katika kata yetu ya Ilala. Lakini pia nichukue fursa hii kumkaribisha shehe wetu wa wilaya katika kata yetu na wenzetu wa salama salimini. Uwepo wenu katika kata yetu kwetu sisi ni faraja kwa ujumla. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wa kata ya Ilala kwa upande wa Umoja wa Misikiti ya Kiislamu kwa maana ya UMKI, chini ya kiongozi wetu Sheikh Abdul Wakati kama mwenyekiti na makamu mwenyekiti wake mzee wetu Mzee Matulanga. Kweli wanaotendea haki uongozi huo, lakini wanatutendea haki kata ya Ilala kwa jinsi wanavyotuunganisha kuwa pamoja. Lakini pia nichukue fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza wenzetu wa Salama Salimini kwa jambo kubwa hili walilofikiria na kuliandaa, na wakaona hapana maeneo mengine maalum itakayoweza kufaa zaidi ya kata yetu ya Ilala. Kwa kweli wallahi, sisi tunawashukuru sana. Tunatambua yapo maeneo mengi katika mkoa huu wa Dar es Salaam yangefaa kwa shughuli hii, lakini kwa upendo wenu mkaona basi mfanyie katika kata yetu ya Ilala. Sisi kama viongozi tumepokea vizuri na tumeshiriki kikamilifu, na kikubwa tumepokea haya ambayo mmetupelekea. Kwa kweli tunawashukuru sana Salama Salimini. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Kamanda Muslim kushiriki Hafla hii kama alivyosema mshereheshaji mwanzo, bado alikuwa na watendaji wengi ambao walikuwa na uwezo wa kuagiza kuweza kushiriki katika dua hii, lakini kwa upendo wake na kwa kujali Utanzania wake na kuguswa na damu za Watanzania zinazomwagika, akaona ana kila sababu ya kushiriki nasi katika dua hii nzito iliyofanyika Masjid Shafi. Wallahi tunakushukuru sana Sheikh, tunakushukuru sana kamanda wetu, pamoja na ndugu zangu waumini. Hili jambo sasa limekuwa kipaumbele cha taifa. Taifa letu sasa hivi linapaza sauti kuhusiana na swala la ajali za barabarani. Zipo ajali nyingi, lakini ajali ambazo kwa sasa zinazoonekana zinachukua uhai wa Watanzania wengi ni ajali za barabarani. Imefikia wakati Rais wetu mpendwa ameona afanye mabadiliko katika baadhi ya maeneo kwa ajili ya upendo wake kwa Watanzania, lakini pia kwa majanga haya yanayotokea katika nchi yetu. Tunachokiamini kwamba kupitia dua yetu hii ya leo na jitihada zinazofanywa na viongozi wetu kitaifa, Mwenyezi Mungu alhamdulillah atusaidie ili tuepukane na majanga haya. Baada ya kusema hayo, nishukuru uongozi wa Masjid Shafi kwa kupokea jambo hili na kulisimamia. Ni kipekee kumshukuru imamu wetu hapa Sheikh Osman Zuberi, amekuwa shehe ambaye anayekubaliana na kila jambo ambalo linatakiwa lifanyike katika kata yetu, na amekuwa kiongozi. Lakini kwangu mimi nilikuwa najivunia Sheikh Osman Zuberi, mimi ndio walii wangu na ndio aliyeniwezesha. Basi ninapomuona anapiga hatua kadri ya siku.
Shukrani zako na nasaha nzuri ulizotoa. Mheshimiwa Kamanda wa Kikosi cha Usalama Barabarani Taifa, shughuli yetu sasa hivi inakwenda ukingoni, na kwa mapenzi tu nataka nikuweke kati ya mashehe wawili. Nataka nikuweke kati ya mashehe wawili. Hii itasaidia kupambana na hizo ajali, lakini hii pia itakuwa ni kinga yako. Mwenyezi Mungu inshallah atakihifadhi cheo chako, atazihifadhi kazi zako. Yeyote atakayekujia wewe kwa vibaya, basi atakwama kwa baraka za mashehe hao wawili. Nataka utanguliwe na shehe wa wilaya ya Ilala, yeye naye atatoa salamu na pia vile vile atatoa nasaha, maana yeye yuko katika wilaya ya Ilala, na wilaya ya Ilala imetajwa kwamba kuna ajali nyingi. Tusikie shehe wa wilaya yeye anasema nini kusema ajali ya Ilala, na hapa vinasikia sauti na vitupa habari tunavyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ma fi wujudi siwaka rabbun mu'bad, kalla wala maula hunaka fayusad.
Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah,
Ya man lahu alat alwujuh bi asriha ragban wa kullu alkainati tuwahidu.
ya Allah, ya Allah, ya Allah,
Anta al-ilahu al-wahid al-haqq alladhi kullu al-qulub lahu tuqirru wa tashhadu.
jalla jalalu
Wa ya Rasul Allah,
sallallahu alayhi wasallam.
ju'ilat hayatuka lizamani rabi'a
Allahumma salli wa sallim,
wa basha bashiruka fi an-nahari muti'a.
Allahumma salli wa sallim,
Allahu akbar hina bashara qailan wa wahaba al-ilahu ila al-anami shafi'a.
Allahumma salli wa sallim.
Mheshimiwa Kamanda Mkuu wa Kikosi cha Usalama Barabarani nchini, Mheshimiwa Diwani kaka yangu Kinji, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa umoja wa misikiti ya Ilala pamoja na makamu wake, maimamu wa misikiti mnaounda kata hii ya Ilala, bila ya kumsahau swahiba wangu kaka yangu Sheikh Othman Zuberi ambaye pia ni katibu wa umoja wa vijana BAKWATA Taifa, katibu mkuu, katibu wa umoja hii ya Wanafunzi ambao walisemwa hapa na Mwinyi kwamba hamjaanza mabalaa makubwa makubwa kama tulio nayo sisi, basi kwa kuto kuyaanza hayo mabalaa, tuna imani hamtayaanza. Basi Mungu aipokee dua yetu hii. Kwa hiyo nimezingatia na nafahamu kila mmoja ameheshimiwa wajibu wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyoripotiwa kwamba katika wilaya hii ya Ilala tunaongoza kwa ajali, na uko uwezekano wa kuweza kuepuka ajali, kwa sababu Uislamu ndio unatufundisha hivyo. Kuna ajali za moto, kuna ajali za moto, na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kulitolea tahadhari tokea zamani. Alipata kusema atfiu misbah, mnapolala zimeni taa. Yaani sio kila kitu Mtume akwambie kwamba pia hata ukiwasha mshumaa na wenyewe zima, sijui ukifanya kitu gani, kama umenyosha nguo yako pasi zima. Yaani kila kitu Mtume ataja. Mtume huwa anazungumza neno moja alafu anakusudia mengi katika maana. Kwa hiyo ukiambiwa zima taa, maana yake kuwa na tahadhari na moto. Kama unaishi jirani na majani majani, nyumba yako iko hivyo, maana yake lima hayo majani. Unaweza ukawaka moto huko ukaja mpaka karibu na nyumba yako. Hii inazungumzia kwa wale watu ambao wako kando kando kidogo na mji, kama kule kwetu Seki kule wapi huko Mbonole, umeona, ndio unaweza ukakaa ukakaa fulani shuleni kule, taratibu maalum. Lakini ukiusoma utaratibu huo katika dini huko, Mwenyezi Mungu anasema khudhu hidrakum, yani kuweni na tahadhari. Sasa watu wa usalama barabarani, kwa mfano leo vijana ambao ndio kwa asilimia kubwa sana ndio madereva wa bodaboda, vijana wengi, na walillahi alhamdu, tumeletewa nyimbo zile singeli na nyimbo zetu madereva wa bodaboda sana, ala akthari iko hivyo. Lakini watu wa usalama wanasema hapana, uendeshaji wa bodaboda lazima uzingatie usalama wa yule dereva na yule anayebebwa. Kwa hiyo dereva kwanza atafutiwe mavazi maalum avae, awe na viatu vya kufunga, yaani vya kutumbukiza kiasi ambacho mguu wake usio wazi, lakini avae kofia ngumu. Lakini bila asaf unaweza ukamkuta dereva wa bodaboda ndio kijana akishanua kidogo kinapeperuka namna hii kwenye upepo na kiatu chake chembamba, alafu kama kinataka kumvuka hivi, na yeye mwenyewe anakaa upande, na huku singeli inaimba, basi hapo ni balaa. Sasa huyo ndio anakwenda kubeba abiria. Lakini ukimuuliza wewe unaitwa nani? Sasa mimi naitwa Shukuru, niliwahi kusomaga pale Ilala madrasa. Sasa Shukuru huyu hakupata malezi sawasawa ya Uislamu, kwa sababu tunatii, tunakuwa na ule utii wa sheria bila shuruti, kwamba umeambiwa fanya hivi basi fanya hivi kwa ajili ya kuepuka ajali. Na tukifanya hilo, maana yake kwamba sio tu tunaitii serikali, bali ndio na Mungu tunamtii humo humo, kwa sababu Mungu ashatuambia tuwe na tahadhari katika majambo yetu ili kusudi tuweze kukaa sawa sawa. Kwa kweli, kama alivyosema kaka yangu hapa, Mwenyezi Mungu alishasema wala tulqu biaidikum ila tahluka. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu anatutaka na amri kwamba msithubutu kushiriki jambo lolote ambalo litahatarisha usalama wenu. Mkiwa yangu pamoja na kuhusieni kwamba hakikisha Uislamu huwi chanzo cha tatizo katika jamii yako. Billahi tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa nafasi hii ni muombe sasa kamanda mkuu wa usalama barabarani nchini ili kuweza kuzungumza, na umepata baraka kubwa kwa sababu mimi ndio nimeanza. Sasa uko katikati, una kila aina ya wiqaya kwa maana ya ulinzi. Mwenyezi Mungu atakulinda zaidi. Karibu sana.
Salamu alaikum. Kwanza niliyesimama mbele yenu kama ambavyo nimetambulishwa ni kamishna msaidizi Mwandamizi wa polisi Muslim. Mimi ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani taifa. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya na uzima na kutuwezesha kukutana hapa. Hili ni jambo la msingi sana. Bila yeye tusingeweza kukutana hapa. Tumshukuru sana kwa hilo. Vile vile niwashukuru mashehe. Yaani leo niseme tu kwamba nimepata baraka kubwa sana na viongozi wakubwa sana. Mimi mwenyewe nafarijika sana. Kwa hiyo niwashukuru sana mashehe, maimamu, viongozi wa serikali wako hapa, madiwani, wenzetu wa salama salimini. Kwa kweli ni heshima kubwa sana ambayo mmenitunuku, nasema asanteni sana. Niwashukuru pia waumini ambao mmekusanyika katika hadhara hii na vijana wetu ambao mpo kwa wingi kabisa hapa kwa kuweza kuitikia na kuacha majukumu yenu na kuja kuungana katika tukio kubwa sana hili, tukio la kitaifa. Niseme tu kwamba tumekutana hapa katika huu mmoja wa msikiti kata ya Ilala, lakini dua hii ni dua ya kitaifa, ni dua ya kuliombea taifa letu, ni dua ya kuwaombea Watanzania. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Niseme tu kwamba dua ni utaratibu ambao umekuwa ukitumika miaka mingi kumwomba Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema ili atuweze kutujalia katika mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutuepusha katika majanga, katika maafa na vile vile hata kumpa shukrani. Naomba dua kumshukuru kwa yale mema aliyotujalia. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupitia dua hii ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu amepokea dua yetu, na maandiko yako wazi kwamba Mwenyezi Mungu amesema unapoomba utapewa, ukibisha utafunguliwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba dua yetu imepokelewa kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumekutana hapa katika dua hii, ni dua ya kuombea taifa letu katika majanga mbalimbali, kama watangulizi wangu walivyosema, kuna majanga ya moto, kuna mafuriko, kuna tsunami, kuna mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na ajali za barabarani. Nizungumzie labda hizi ajali za barabarani. Ndugu zangu, tumekuwa na matukio ya ajali za barabarani ambayo yakitokea basi yamekuwa yakisababisha vifo vya watu wengi na majeruhi wengi. Katika takwimu tulizonazo za ajali za barabarani, ndugu zangu, kwa kweli ajali zimepungua kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha na hapo zamani. Lakini tatizo hili ambalo limeanza kama mwezi mmoja nusu uliopita, kwamba zimetokea ajali ambazo zimechukua maisha ya watu wengi ndani ya kipindi kifupi.
Na anataka hizi ajali zidhibitiwe mara moja bila kuchelewa. Huyu ni kiongozi wa nchi, na maandiko yamesema viongozi wamewekwa na Mwenyezi Mungu, na kama kiongozi amesema, basi sisi ni kutekeleza. Na tukiwa wasimamizi wa masuala ya usalama barabarani, ndugu zangu, niwahakikishie kabisa kwamba sasa hivi tunachukua hatua kali sana. Operesheni kali zinaendelea mabarabarani, tunakagua leseni za madereva, tunakagua malori, tunakagua mabasi ya kubeba abiria, na tunaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani. Kwa nini labda tumeamua kukagua leseni za madereva, kukagua malori, kukagua mabasi? Kwa utafiti tuliofanya katika hizi ajali zilizotokea hivi karibuni, kwanza zilisababishwa na uzembe wa madereva. Kwa hiyo tunafanya ukaguzi wa leseni za madereva tuhakikishe kwamba tuna madereva wanaofaa kuendesha magari yetu. Kwa hiyo niombe tu kwamba juhudi zinaendelea, tunachukua hatua kali, na niseme tu kwa madereva ambao hawafuati sheria, kwa kweli tutachukua hatua kali sana. Na sasa hatutaishia kwa madereva tu, sasa tunakwenda mpaka kwa wamiliki. Kama gari lako litabainika liko barabarani ni bovu, tutakushtaki kwa sheria ya kuruhusu gari bovu kutembea barabarani. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani, wote tunajua mwanzo tulikuwa tunafanya makosa kama binadamu, akaleta moto akatuangamiza, akaleta gharika akatuangamiza, na akafika mahala akasema, hapana, hilo sasa sitalifanya, nitawaletea watu mkae nao, mzungumze nao, wawaeleze ili mnifuate. Ndio unaoona tulioko hapa mbele yenu, tuna mashehe, tuna maimamu, tuna viongozi mbalimbali. Sisi wote tumewekwa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wake aliowaleta duniani wanakuwa salama. Kwa hiyo sasa niseme tu kwamba kutokana na hili tatizo la ajali za barabarani, mimi binafsi kama msimamizi mkuu na mtendaji, namwomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwamba sasa alikataza kwamba hatutaleta gharika, lakini niwatangazie madereva ambao hawafuati sheria kwamba watakutana na gharika.
Allahu Akbar.
Narudia niliyosema ndugu yangu ya nyakua nyakua, taendelea kunyakua nyakua kwa sababu hii imetusaidia sana. Tutaendelea kukamata kamata, imetusaidia sana. Nafikiri mtakumbuka kipindi cha nyuma, mimi nimeteuliwa mwaka jana mwezi wa 7 kuwa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Mtakumbuka kipindi cha nyuma watu walikuwa hawezi kutembea kipindi cha mwishoni mwa mwaka, kwa maana kwamba ni kipindi cha ajali za barabarani. Sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama. Matukio ya ajali yakiendelea katika nchi, nchi inakosa usalama, inakosa amani na inakosa utulivu. Na imamu wa hapa, tutapanga, nitawaletea wataalamu wa masuala ya usalama barabarani, watakuja kuwafundisha hapo shuleni.
Takbir.
Hilo nalisema kwa maana kwamba nyinyi
Ni wataalamu. Tutaanzisha utaratibu katika maeneo yenu ambayo mnavuka, tutawaletea utaratibu wa junior patrol. Nimeongea kwa uchungu mkubwa sana kwa sababu ninaguswa. Ndugu zangu, ajali za barabarani hazichagui, haziangalii rangi, haziangalii kabila, haziangalii itikadi. Wote sisi ni wahanga wa ajali za barabarani. Lakini niseme ajali za barabarani zinazuilika. Ajali za barabarani zinazuilika. Lakini watu walifikia kiwango hata cha kumkufuru Mwenyezi Mungu, wanasema hizi ajali zinaletwa na Mwenyezi Mungu. Jamani, hii sio sahihi, sio kweli. Nimefurahi sana na washukuru sana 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 mashehe, maimamu wenzetu wa Salama Salimini, waumini wote, viongozi wa serikali tulioko hapa na vijana wetu, nasema asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana kamanda, asante sana kamanda, umepiga hotuba kama vile shehe, manake si mchezo. Pamoja na kwamba ni kamanda, askari, jeshi, lakini somo limeeleweka, ujumbe wako umefika, umetumia muda mchache, umetoa elimu nyingi, umefanya mambo makubwa sana. Sasa hivi muda umekwenda sana, ni mkaribishe tu mwenyekiti wa Umoja wa Misikiti ya Ilala kwa ndani na kufunga shughuli hii, na watu wasiondoke mpaka watakapopata ibada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad, yeye na ahli zake na masahaba zake. Kwa kuwa wakati umetaraddad, nilikuwa na mengi ya kuzungumza kwa munasaba huu, lakini nitayafupiza kwa sababu muda hauturuhusu. Mheshimiwa Kamanda Muslim na viongozi mbalimbali wa kata hii ya Ilala, nichukue nafasi hii kwa kuwashukuru nyote mliohudhuria, na hususan Mheshimiwa Kamanda ambaye kwa kweli umetupa somo, tumejifunza, tumesoma, na inshallah Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Na haya maombi tuliyoomba hapa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie maombi yetu. Mletaji wa usalama duniani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Waislamu kila tunapomaliza kuswali, jambo la kwanza kabisa tunasema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Usalama anauleta Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia, na viongozi wa serikali, viongozi wa chama wanaweka taratibu ili kuhakikisha lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaka liweze kupatikana kwa raia zake. Kwa tuzidi kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzidi kufuata taratibu za kuchukua tahadhari na miongozo mbalimbali tunaopewa ili salama iweze kupatikana. Pia nichukue nafasi kumuomba kamanda pia, kama alivyoahidi kuleta walimu wataalamu kwa ajili ya kufundisha vijana, na sisi pia maimamu atupe somo. Tutaandaa utaratibu wa kupata somo. Tulipata somo kipindi fulani kwa ajili ya majanga ya moto, wakaja na wafande pale msikiti wa Ilala Mkokoni, wakatufundisha, tukapata na vyeti kabisa. Nichukua nafasi kwa kuifunga shughuli hii ya kuwa tumeifunga, na tunataraji inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukubalia maombi yetu. Dua ambazo tumeomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia majina yake, atatukubalia maombi yetu na ataifanya nchi yetu kuwa ni nchi ya usalama na amani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min al-maqbulin wa la taj'alna min al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah tutulie kama tulivyo, tulete ile baraka mara moja,